Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, taarifa njema ambayo tunakusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo TFF wameweza kutoa tamko na tarehe ambayo michezo hiyo itarejea tena ndani ya viwanja. Kumbuka Ligi Kuu Tanzania Bara ilisimamishwa kwa ajili ya kupisha maambukizi ya virusi vya corona, panazungumzia COVID-19, hali ambayo ilipelekea baadhi ya ligi mbalimbali ulimwenguni kuweza kusimamishwa, hususan hapa Tanzania, pia anga la michezo kitaifa pamoja na bara zima la Afrika. Lakini kuna baadhi ya timu pia zimeweza kukabidhiwa mataji yao, ambapo tunaangalia klabu kama ya klabu ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya waliweza kupewa kombe lao na kuweza kupewa nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa. Lakini upande wa Ufaransa pale klabu ya PSG waliweza kutangazwa mabingwa wa ligi hiyo ya pale Ufaransa. Lakini kwa upande wa Bundesliga ligi hiyo itaendelea. Lakini pia tukitazama Ligi Kuu Uholanzi, hiyo iliweza kufutwa kwa ajili ya maambukizi haya ya virusi vya corona. Lakini Uingereza pale, baadhi ya maoni ya wadau walisema kwamba ligi hiyo iweze kufutwa na klabu ya Liverpool iweze kutangazwa mabingwa, lakini kauli hiyo ilipingwa na taarifa zinasema kwamba ligi hiyo lazima iweze kumalizika. Pia kwa hapa Tanzania, wadau mbalimbali waliweza kusema ligi kuu iweze kufutwa ili kuweza kuepuka maambukizi ya virusi vya corona, lakini wadau mbalimbali waliweza kupinga kauli hiyo, ambao kuna ambao walisema kwamba Simba waweze kupewa ubingwa kutokana wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 71 kwa wamecheza michezo 28, lakini mashabiki na wadau mbalimbali wa soka waliweza kupinga kauli hiyo na wakaweza kusema kwamba klabu nyingine kama vile Azam au Yanga wakicheza michezo zao walizoweza kubakiza wanaweza kufikisha pointi hizo 71. Kumbuka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 71 kwa wamecheza michezo 28, wakati klabu ya Azam FC wanashika nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wamecheza michezo 28 na kujikusanyia jumla ya pointi 54, huku klabu ya Young Africans wenyewe wakiita timu ya wananchi wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshuka uwanjani mara 27 na kujiweza kujikusanyia jumla ya pointi 54 mpaka sasa wakiwa na kiporo cha mchezo mmoja. Namungo FC wanashika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya pointi 50. Lakini taarifa njema ni kuhusiana sasa na ligi hiyo kuweza kurejea tena katika uwanja na kila mtu kutafuta nafasi ambayo atakuwa anajihakikishia kusonga mbele katika michuano mbalimbali. Kumbuka kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kushika usukani wakiwa na pointi hizo 71 pia. Lakini kuna mashindano ya Azam Sports Federation Cup na hayo pia ilikuwa imeshafika hatua ya robo finali, huku klabu 8 zikijihakikishia nafasi katika mashindano hayo ambayo yalikuwa wanasubiri tu robo finali ili kutafuta tiketi ya kushiriki nusu finali. Sasa taarifa ambayo nakusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na TFF ambao wao wameweza kutoa tarehe rasmi ya ligi hiyo kuweza kurejea. Basi niweze kukuomba uweze kuungana na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii, pia kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kumbuka bando sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Sasa taarifa nzima inasema kwamba Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, hapa anazungumzia Tanzania Football Federation, ameweza kusema kuwa wanakwenda kuifanyia kazi kauli ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa siku ya jana Aprili 3, Dr. John Pombe Magufuli alisema kuwa anafikiria kurejesha Ligi Kuu ya Tanzania ambayo iliweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Sasa Kasongo ameweza kusema kuwa kamati ya uongozi ya TFF imeazimia kuwa ligi iendelee kulingana na maelekezo ya serikali na mechi zitachezwa bila mashabiki kuanzia mwezi Juni mwaka huu. Na hii ndio taarifa ambayo inahusiana na TFF kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara itaweza kuendelea kwa mwezi Juni, lakini itachezwa bila mashabiki.